Ladies and gentlemen, so guys, as you can see, hapa Tash ameamua kupeleka Sky na Danny kwa kaburi la mama yao. As you can see, hii ni kaburi ya mama ya Danny na Sky ambaye ni Beatrice Wairimu ama Betty Bayo. Na sasa watu wamereactia hii video sana, wanatusi sana Tash wakisema ana pretend, mara he was not supposed to take them this earlier, angegoja wapone, mara ana traumatize watoto. So ukiangalia hapa utaona wako kwa kaburi ya Betty Bayo, but they are totally shocked. Like ni kama kunini kidonda, ni kama kuweka kidonda chumvi. So watu nimeona wamekasirika, wametusi huyu Tash. So without a further ado, allow me to read some comments for you, tuone vile Wakenya wanareactia hii post. Mbona mimi naona Tash ni hypocrisy tu, anataka mali ya Betty. Central Cinema continues shortly. Huyu baba naye ni too much. How will these kids heal? Something hidden. What is the purpose? Na mbona aliwapeleka watoi kwa kaburi surely? Ni nini mbaya na huyu jamaa? Kwa sasa afai kuwapeleka, hope inafaa kwanza wapone, unawarudishia mawazo. Ni poa kuwapeleka hapo ndivyo wapone roho. Huyu hajapeana watoi, mjinga wa mwisho. It's always healing, wacheni matusi. Huyu mtu ni hesabu tu, anajua kinachomweka bado hapo ni mali ya Betty, amalize ndio awachane na watoto. Mambo itakuja tu baadaye. The guy to me alarm character concerns. Huyu Tash siku moja after amemaliza deal zake, hamutaamini macho yenu. Nataka comment za Kanyari na familia hapa. Danny hakai sawa. Woi, wamesukumwa na mambo huku social media mpaka wakaona waende wakalilie kwa kaburi. Woi, Mungu awape nguvu. Hapo ndio sasa ukweli ugonga kabisa. 'Cause it's you and your family alone. Woi, but God will help them all through. Hii ni kuamsha watoto vidonda. Mbona anawarudisha huko tena? But ina maana gani kutembelea kaburi surely? Apeane watoto kwa kaburi, apeane watoto kwa baba yao na dan na mdan ya wenyewe. Kumbe anakusumbua. Na si pasta wao aliwakataza kurudi kwa kaburi tena after burial. Alipeleka watoi hapo kufanya nini? Well, so guys, I can see a lot of comments have been hidden. Sijui kwa nini amezihide. So what do you think about it, guys? Kindly let me know at the comments. Ni vizuri kuwapeleka ama amefanya vibaya?